Ndugu mtangazaji, kwanza mimi nikushukuru kwa sababu umenipigia simu na kutaka kujua haya yaliyojiri huku Lindi siku ya leo. Kwanza ni kueleze jambo moja mtangazaji, yani katika siku ambazo nina furaha sana kwenye utumishi wangu kama mbunge wa jimbo la Mtwara mjini ni leo, kwa sababu mara nyingi sana nilikuwa nazungumza sana bungeni kuhusu utumikaji wa bandari ya Mtwara, lakini isitoshe nimewaleta manaibu waziri wa ujenzi na uchukuzi kwa mara mbili, na nilikuwa nawaleta kwa namna moja au nyingine ili nihakikishe kwamba bandari ya Mtwara inatumika ili kupitisha mizigo ya korosho za Mtwara, ufuta unapatikana Lindi na Mtwara, hali kadhalika na sementi ya Dangote. Leo tupo Lindi na hapa tupo kwenye kikao cha bodi ya korosho, wadau wa korosho. Waziri Mkuu leo amenifurahisha sana. Waziri Mkuu tayari ametoa comment kwa wizara husika, lakini amewaeleza takribani bodi ya korosho kwamba korosho zote sasa zitapitia kwenye bandari ya Mtwara. Hivyo niwaambie wananchi wangu wa jimbo la Mtwara mjini wajipange sasa kwa ajili ya kazi zitakazokuwa zinapatikana bandarini. Kwa hiyo kile walichokuwa wamenituma nimekimaliza. Walikuwa wananisikia mara nyingi sana nikizungumza bungeni, na bungeni nimekuwa nimezungumza kila nilipopata nafasi nazungumzia jinsi ya kutumika bandari ya Mtwara. Nimshukuru Mama Samia Suluhu kwa sababu yeye ndio mratibu na yeye ndio mwezeshaji wa kila jambo, lakini nimshukuru sana Waziri Mkuu kwa kuweza kufanya maamuzi ya haraka haraka na serikali imekuwa sikivu sana. Kwa hiyo niseme tu wananchi wa Mtwara, lile ambalo mmenituma ili nilizungumze limepata majibu, na sasa bandari ya Mtwara itatumika. Sasa korosho zote za bandari ya Mtwara, korosho zote za Mtwara zitapitia bandari ya Mtwara. Asanteni sana, nawapenda sana wakazi wangu, wapiga kura wa Chama cha Mapinduzi na marafiki, na nashukuru sana. Asanteni sana, muendelee kunipa ushirikiano.